Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 Julai mwaka 2024, itakuwa ni siku ya kihistoria kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia itakuwa ni siku ya kihistoria kwa muziki wa Jay Melody, kwa sababu siku ya leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, siku ambayo Jay Melody atafanya show kubwa ya kihistoria ambayo imeipatia jina la Therapy. Na kama umekuwa unamfuatilia kwa ukaribu Jay Melody kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, utaona kwamba hii show yake ambayo siku ya leo itaenda kufanyika amekuwa akiifanyia promotion kwa kiasi kikubwa sana, na alikuwa anashare video za wasanii mbalimbali ambao watakuwa pamoja na Jay Melody kwa ajili ya kutoa burudani kwenye show yake ya Therapy. Na kwenye show hii kubwa ambayo imepewa jina la Therapy, kwa maana Jay Melody ataenda kuperform ngoma zote ambazo zipo kwenye album ya Therapy. Naamini hii itakuwa ni show moja kubwa sana ya Jay Melody na itakuwa ni show bora kabisa kwa Jay Melody ndani ya mwaka huu 2024. Sasa good news kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa Jay Melody ni kwamba show leo siku ya Jumamosi pale Warehouse Masaki, Diamond Platnumz Biggie ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo na wataungana pia na Jay Melody kwa ajili ya kutoa burudani, na kwa wale ambao watafika siku ya leo wataenjoy vya kutosha sana. Na ufahamu ya kwamba tayari Diamond ameshathibitisha hilo kwamba siku ya leo atakuwepo pale katika ukumbi wa Warehouse Masaki akiwa na Jay Melody na kutoa burudani ya kutosha. Kwa hiyo siku ya leo mapozi itaweza kupigwa pale live kati ya Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody. Lakini pia star muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni bosi wa record label ya King Music, hapa namzungumzia Ali Kiba, naye pia amethibitisha siku ya leo ataungana na Jay Melody pale katika ukumbi wa Warehouse Masaki kwa ajili ya kuweza kutoa burudani kwa mashabiki ambao wataweza kufika. Sasa hii imekuwa ni good news na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava wamefurahi kuziona hizi taarifa kwamba Diamond pamoja na Ali Kiba leo watakutana uso kwa uso wakiwa katika show ya Therapy ya Jay Melody pale Warehouse Masaki. Na wengi tunasubiri kuona kwamba wataweza kukaa meza moja ama itakuwaje, kwa sababu jambo hili la Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba kukaa pamoja ni jambo ambalo ni nadra sana kuweza kuwaona hawa wawili wanakaa pamoja, lakini pia vile vile ni ngumu sana kuweza kuwakutanisha pamoja, na labda viongozi wakubwa wa kiserikali ndio ambao walifanikiwa kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba pamoja, na imekuwa ni ngumu sana kwa msanii kuandaa event alafu kumwona Diamond Platnumz na Ali Kiba anatokea kwa pamoja, na tumeshashuhudia mara nyingi sana wote wawili wanaalikwa, lakini anatokea mmoja au wote wawili hawatokei kabisa. Lakini kwa Jay Melody imekuwa na utofauti mkubwa sana na amefanikiwa kuweza kualika wote wawili na tayari wameshathibitisha, na leo wataenda kukutana pia pamoja wakiwa katika show kubwa ya Jay Melody. Na hapa nitakuwekea hii video ambayo ikimwonyesha Diamond Platnumz akithibitisha kwamba ataungana na Jay Melody na atakuwepo kwenye show ya Therapy. Lakini pia vile vile Ali Kiba naye pia amethibitisha kupitia video kwamba atakuwepo siku ya leo Jumamosi kwenye show ya Jay Melody ambayo inafahamika kwa jina la Therapy. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuungana nasi Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kiburudani kila siku na kila wakati.
Platnumz, na nikwambie kwamba tarehe 20 ya mwezi huu pale Warehouse, Jay Melody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jay Melody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono, album kali, album nzuri.
Bana.
Pia nimepata mwaliko kutoka kwa mdogo wangu Jay Melody Star. Anikoshe sana kwa kweli. Mimi nitakuwa mtu wa nitajumuika na nyinyi kesho kuburudika katika ngoma.